Hey guys, assalamu alaikum, habari zenu? Kwa jina naitwa Warda na leo nataka niwaonyeshe ninavyopika rosti kavu la firigisi za kuku pamoja na wali wa njegere wa mafuta tu, sio wa nazi, lakini the taste is wow. Kwa let's do it guys. Weka kaango chako jikoni, mafuta, then anza kukaanga kitunguu maji, kimoja tu kinatosha, mpaka utakapoona kitunguu maji kimeanza kubadilika rangi kwa mbali, then weka firigisi, changanya vizuri, na baada vikishachanganyikana vizuri, then chukua kitunguu swaumu ambacho umetwanga, utaweka kiasi, na baada ya hapo utaanza kuweka spices nyingine, pilipili manga, tangawizi ya unga, then changanya vizuri viungo vipate kuingia katika firigisi hizo. Zaidi utakapoendelea kukarangiza ndo spices zinazidi kuingia katika firigisi zako. Then chukua limau utaweka nusu tu inatosha, au inategemea na firigisi utakazotumia wingi wake. Na baada ya hapo usisahau kuweka chumvi kuzidi kuzipa taste firigisi zako, na utaendelea kukarangiza flavor za viungo zipate kuingia zaidi katika firigisi hizo. Na firigisi zikianza kunywea na vitunguu vikianza kuwa vya brown, utaweka tomato pasata. Kama huna unaweza ukasaga nyanya 2 mpaka 3 ukaweka katika firigisi zako na utaendelea kuchanganya. Then utachukua carrot utaweka kiasi, kata size utakazopendelea au design utakazopendelea. Then chukua hoho au pilipili mboga weka, endelea kukarangiza rosti lako kama unavyoona mpaka nyanya yote ikaukie kwenye firigisi na veggies zianze kunywea. Then utaweka coriander, yani kotmiri kiasi kama utakuwa unapendelea. Then endelea kuchanganya rosti lako mpaka liwe kavu kabisa kama unavyoona. Na unaweza ukaongeza veggie nyingine kama broccoli, cauliflower kama utapendelea. Na ukishaona limekaukia kama hivyo, utachukua mfuniko utafunika, then utaanza kuandaa wali wako. Utaweka maji jikoni, chumvi, mafuta, njegere, mimi natumia njegere frozen pamoja na mchele ambao umeukosha vizuri, na baada hapo utachanganya vizuri, then utafunika viendelee kujipika mpaka wali wetu uive, tuje kulia na firigisi zetu, rosti la firigisi kavu. Na kama unavyoona wali uko tayari kama unavyoona, na rosti letu la firigisi liko tayari, liko nice and dry, look at that. Na baada hapo sasa, andaa chakula chako, kipakue kwenye sahani yako na uenjoy. Unaweza ukaongeza kijisalad pembeni au pilipili na kinywaji chako baridi, iwe maji, iwe soda, iwe juice. Mambo yanaenda burdan, mchana wako utaenda vizuri kabisa. Kwa hiyo sina la ziada wapenzi, zaidi ya kuwakumbusha msisahau kusubscribe kama bado mtu hajasubscribe katika channel yangu, na kulike, kucomment kama utakuwa na chochote cha kuniambia au kuniuliza. Then tutasikilizana wakati ujao. Muwe na siku njema. Kwaherini. Bye bye.